Tukakubaliana tukaja kuoana, japokuwa hana kitu, lakini mwenyewe nilirizika naye na nikawa namlea. Sasa anavyosema mimi mkali, sikatai, sawa, mimi mkali, lakini ukali wangu ulikuwa unakuja wewe kila siku huwezi kumlea mtu, sababu mshakuwa mke na mume mwaka wa 9 sasa hivi. Ina maana mwaka wa 9 hata kama ndo unasema unamlea wewe kingasti, kingasti gani wa miaka 9? Sababu ina maana wewe tayari ni mume wangu na anatakiwa yeye ahangaike kwa ajili yangu mimi, lakini sio mimi nihangaike tena kwa ajili yake yeye. Hana utoto udogo tena pale alipo.
Wa chaneli yetu, kama ilivyo kawaida, chaneli hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali ya mtaani. Bado tupo na Latifa, wengi mnamjua zaidi kwa jina la Wifi Latifa. Tupo naye hapa kuongea naye kuhusu ile ndoa yake ambayo inaonekana inafika mwishoni. Mambo vipi Wifi?
Safi, kwema.
Kwema kabisa. Vipi hali yako?
Salama, tunamshukuru Mungu.
Namshukuru Mungu. Vipi haya mambo yaliyotokea kwa sasa, imekuwaje kwaje?
Mambo yalotokea ndio hivyo kama mnavyoyaona au mnavyoyasikia.
Tunavyoyaona na tunavyoyasikia. Mara ya mwisho ulituambia umerudishwa nyumbani, mpaka sasa mmefikia wapi?
Mimi mpaka leo nipo kwetu na mama yangu bado ananipambania, ndio tuko katika vikao vya familia ili yule mwanamume aitwe, kwa sababu yeye anaongea tu huko, ila bado wazazi wangu hajaongea nao, kwa sababu mimi ni mke wake wa ndoa, sio kama ni awara. Kwa hiyo lazima ataitwa aje ajibu mbele ya wazazi wangu, bwana, mimi mtoto wenu mimi ndo basi talaka yake hii hapa, basi mimi nitaendelea na maisha yangu mengine. Siwezi kung'ang'ania sehemu ambayo mwanamume tayari anaongea maneno ambayo sio, ananikashifu, yaani mpaka naona aibu, sio siri.
Kweli unaona aibu. Wifi Latifa, hili jambo ni kama mara ya pili linatokea. Nakumbuka mara ya kwanza baada ya kupata matatizo ya miguu, huyu mwanaume alikukimbia. Baadaye ulivyopona akarudi tena. Saizi sasa amekuja ameharibu kabisa. Ameamua kuachana kabisa na wewe. Hili linakuumiza kwa kiasi gani?
Linaniumiza sana kwa sababu sio mara ya kwanza. Hii ni mara ya pili, ila tu nilivyoona ile mara ya kwanza nikajua kabisa huyu labda anafanya hivi ni bahati mbaya, kwa sababu ni mara ya kwanza nikamsamehe.
Ndio.
Ila sasa hii iliyojirudia mara ya pili mpaka anafikia hatua ya kunidhalilisha mimi huko kwenye vyombo vya habari, anaongea maneno ambayo sio. Sijui hata nisemeje.
Hujui hata usemeje. Ni sawa kweli, hata mtu yote yule lazima angepatwa na kigugumizi. Ataongea nini kama mtu wake, mume wake anaongea na maneno kama hayo yanayotokea? Huyu jamaa ni mtu wa namna gani? Na wewe na yeye mlikutanaje?
Mimi na yeye nilikutana naye, si unajua huyu mimi ni mfanyabiashara wa masokoni. Kwa hiyo asubuhi huwa nikiamka labda nikiwa nawahi sokoni, bodaboda ananibeba ndo yeye, akawa bodaboda wangu. Kwa katika kuwa bodaboda wangu akawa amenitongoza, tukanitongoza ndo tukakubaliana. Ila yeye maisha hana. Maisha nilikuwa nayo mimi, kila kitu changu mimi, yaani vitu vingi vya kwangu mimi. Na ndio maana baada ya lile tukio mimi nilifunga tu milango yangu na kuondoka. Nimerudi kwetu, sio kama amenifukuza yeye, kunifukuza hawezi. Sana sana mimi ndo kaondoka kwangu kahamia yeye kwa huyo mwanamke mwingine. Ila kusema ana uwezo wa kunifukuza hawezi, kwa sababu mimi pale kwangu na yale ni maisha yangu. Ila tulipatana mimi na yeye kwa sababu hiyo tu ya bodaboda. Kwa akaja kuwa nani?
Mume
Mume wangu. Tukakubaliana tukaja kuoana, japokuwa hana kitu, lakini mwenyewe nilirizika naye na nikawa namlea. Sasa anavyosema mimi mkali, sikatai, sawa, mimi mkali, lakini ukali wangu ulikuwa unakuja wewe kila siku huwezi kumlea mtu, sababu mshakuwa mke na mume mwaka wa 9 sasa hivi. Ina maana mwaka wa 9 hata kama ndo unasema unamlea wewe kingasti, kingasti gani wa miaka 9? Sababu ina maana wewe tayari ni mume wangu na anatakiwa yeye ahangaike kwa ajili yangu mimi, lakini sio mimi nihangaike tena kwa ajili yake yeye. Hana utoto udogo tena pale alipo.
Kweli hana utoto udogo pale alipo, lakini anasema una ubabe ubabe sana, ndio maana yeye mpaka anakuogopa.
Ndio hivyo, ubabe wangu mimi sina ubabe, ila niliongea kwa sababu yaani unakuta mtu inakuuma mpaka unakuta unaongea. Sababu yule mimi ni mume wangu, kwa nini yeye atake kulelewa kama kingasti? Ndio maana unakuta saa nyingine nafoka au namuelekeza ili mradi ajirekebishe, lakini sio kama mimi mkali.
Sasa ila kwa sababu yeye kashazoea kulelewa, na ndio maana kule ina maana hasemwi, afokewe, afanywe nini, ndio maana anapaona pazuri.
Kwa muda mlioishi maisha yenu yalikuwaje? Ulikuwa unaona kuna dalili kidogo mnaweza mkawa na familia yenye mafanikio au ndio hivyo yalikuwa mambo tu magumu?
Familia yenye mafanikio ilikuwepo kwa sababu mimi nahangaika, kwa sababu na mimi nilikuwa na mfosi yeye katafute hela akafanye hivi hivyo, nilikuwa simleilei, alikuwa anatoa. Umeona? Kwa hiyo sasa mafanikio yalikuwepo kwa sababu kichanganya cha kwake kidogo na mimi cha kwangu, tukichanganya maendeleo mengine yanaendelea. Ehe. Mpaka tumefungua genge kubwa, tulikuwa tuna kigenge kidogo tu lakini imefungua genge kubwa kutokana na nini? Msaada wake na wangu tulivyojumlisha maisha mengine. Lakini nashangaa mwenzangu ghafla tu kuzuka kwa yule bibi na kumsifia misifa yote ile mpaka misongi. He, anakunitukana mimi, kuniambia mimi mpenda viduku, mcheza vigodoro. Sio kweli.
Uchezi vigodoro?
Vigodoro mimi sichezi. Yaani mimi nimechoka leo baada ya yeye kuniponda kama kule. Sijaelewa nilichomkosea ni nini.
Zile singeli singeli.
Yaani ninavyokuambia kakaangu, mimi sina mambo hayo. Si unanielewa?
Anasema unasuta wasiotoa hela za vikoba.
Yaani ninavyokuambia kwenye vikoba sawa, hayo mambo yetu emergency. Hata nikiwa naongea kweli, kwa sababu kule ni kwenye kikundi, huwezi unakuja mtu aje na rejesho ukamchangia yeye kila siku, hali inajulikana kwamba ni ngumu. Kwa hiyo mimi kama mwenyekiti lazima niongee.
Okay.
Tunaongelea hayo masuala ikiwa kwenye sisi nani yetu, lazima tuongee. Lakini sio eti mtu tu umekurupuka huko ulikotoka, wewe unakuja unasema eti mimi nisimdai mtu, eti kwamba unaniongelea mimi kwenye mitandao huko kwamba mimi nadai vikoba. Vikoba vinahusiana nini na mapenzi?
Anasema wewe kijumbe akikimbia na hela kwako anaipataga kweli, unaongea balaa.
Anaipata lazima na naongea na mimi eti sio kama ni hata akisema aondoke yeye tu aende. Maana nafikia stage unatukana huko kwenye mitandao, inafikia sehemu unajiona kwani mimi nilichomkosea Mungu nini au nilichokosea mimi wapi? Siwezi kusema eti mimi labda nikakata tamaa sitopata mwanamume mwingine, hilo hapana. Au la pia naweza nikaamua vile vile nikakaa sitaki mwanamume kwa sasa. Nikae mpaka hapo akili yangu itakapokaa vizuri. Lakini sio eti kwamba yeye akae aniongelee maneno mabaya, akumbuke na alikotoka. Asinene akamara, Wadigo wanasema. Asiongee akamaliza yote. Mengine aweke pending, kuna leo na kesho.
Kweli kuna leo na kesho. Okay. Jamaa tulipoongea naye anasema yeye hajawahi hata kupata ule muda wa kuenjoy mapenzi na wewe kama mpenzi wake, kwa sababu wewe ni mtu wa fujo fujo, yale mahaba mahaba ya kawaida hakuna. Hili likoje?
Hilo lipo kweli. Mi mahaba sio kama sina. Mahaba ninao, ila nashangaa tu mwenzangu kuamua kunitukanisha huko kwenye mitandao. Sijui niyazungumzieje mahaba, maana siyajui yeye anayazungumzia yeye, alikuwa anataka nimbebe mgongoni. Mama mahaba yangu mimi ndio hayo, sina mahaba mengine yeye anayotaka yeye, labda niwe nambeba mgongoni, sijui niwe namfanyaje. Sijaelewa mpaka saa hizi.
Anasema kumpetipeti, kumpetipeti.
Kumpetipeti.
Ulikuwa mpetipeti. Nini?